Will transition very smoothly.
Zaidi ya wakazi 2,000 kutoka mitaa ya mabanda hapa Nairobi wamenufaika na msaada wa chakula kutoka kwa wahisani wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Amanda. Mbali na chakula, wakazi hao walipokea pia msaada wa nguo na vitu vingine vya matumizi ya nyumbani. Maafisa wa shirika hilo wametoa wito kwa Wakenya wenye uwezo kujitokeza na kuwasaidia wenzao wasiojiweza katika jamii.
No one should be deprived of these five basic minimum requirements of life. So as it is their right, so we must come forward to provide them. Because if we are rich, if we have the money, if we have the capacity, then it is your responsibility to take the poor. It is the responsibility to take care of your younger brothers and sisters.
In the slums, people are hungry because now, as we know, the famine is ravaging all over the country.
Njaa iko kama huyu president wetu kama angeleta vitu mingi sana na apunguze bei ya vitu, hata hao wamama wangepata vile wanajisaidia. Lakini kulingana vile ugumu iko ndio inafanya tuna watu wanakuja kutoka mbali zaidi, ukosefu ya chakula.
Natoka Kangemi Kipakale na nimekuja hapa shauri ya njaa. Dada amenisaidia hapa miaka 20 na tunapatanga unga, mchele, tunakula mchele asubuhi na lunch.